Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na kheri Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Mungu sana kuwa muda huu tupo kwenye kikao cha kheri na tuko ndani ya mwezi ulio na mambo matukufu makubwa, tukiendelea na ufafanuzi na tafsiri ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jana tulikuwa na mukaddima na Ustadh Umais, lakini leo rasmi tunaingia kuifasiri Suratul Kahfi yenyewe na kuona nini makusudio ya sura hii. Jana tulielezwa ni sura ambayo imeshukia Makka, lakini ala ikhtilafi ulama, Ibn Mardawaihi rahimahullahu ta'ala pamoja na Ibn Abbas wao wanasema sura yote kwa ujumla hii ni Makkiya, lakini baadhi ya ulama wanasema sura hii kuanzia aya ya 38 mpaka aya nambari 101, hizi ndiyo Makkiya zilizobaki, kwa maana hata mwanzo wa sura wako wanaosema ni madania. Alqaulu rajih wasahih hiya alawwal, kwamba tuzingatie sura yetu ni Makka, lakini ina khilafu pia. Suratul Kahf, sura yetu hii ina matamko 1567, yani kwa ujumla wake matamko yaliyotumika ndani ya sura hii ni matamko 1567. Ama herufi zake za sura yote kwa ujumla katika aya 110, herufi zake ni herufi 6460, herufi 6460. Na hilo ameliweka wazi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwenye tafsiri yake Tanwirul Miqbas. Kwa nini tunayaeleza haya kabla ya kuingia kwenye tafsiri? Moja ya masharti ya tafsiri za Qur'ani ni kubainisha kila tamko na kila herufi lililotumika kwenye Qur'an. Lakini sura hii ni katika zile sura tano katika sura 114 kwenye Qur'ani. Hii ni moja katika zile sura tano zilizoanza kwa neno la alhamdulillah. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, sura ya pili ni Suratul An'am, sura ya tatu ni Suratul Kahf, sura ya nne ni Suratu Saba na sura ya tano ni Suratu Fatir. Ndugu Waislamu, sura hii ina visa kama tulivyoelezwa jana, lakini kwa ufuatiliaji wa karibu wanachuoni wengi wamezingatia visa vitatu. Hivi ndiyo visa ambavyo havikutajwa kwenye sura nyingine yeyote. Kwa nini kumetajwa humu kisa cha watu wa pangoni? Lengo ni Muislamu awe na imani, akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, anafika kwenye malengo bila tatizo. Ndugu zangu, nadhani sasa umefika muda wa kuianza sura yetu rasmi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillah, Kila jinsi ya sifa njema anastahiki kuzipata Mwenyezi Mungu, Mola ambaye anzala ala abdihi alkitab, aliyeteremsha kwa mja wake kitabu, walam yaj'al lahu iwaja, na hakukijalia kitabu hicho kuwa ni chenye kupinda, chenye mabiongo. Nini malengo ya aya hii? Allah anasema, na nilisema tafsiri hii itatusaidia watu wote kwa pamoja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Kwanza hapa kuna suala kubwa kabisa ambalo tunaweza kulisema tukatumia muda wetu kidogo hapa. Kwa nini Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala aanze aya hii kwa kusema alhamdulillah? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia kwenye aya hii uslub wa jumlatul ismiya. Allah hakutumia jumlatul fi'liya, ametumia jumlatul ismiya, alhamdulillah. Kwa nini? Ulama wanasema faida ya kutumika jumlatul ismiya hapa kuonesha sifa za Mwenyezi Mungu ni dawamu, ni endelevu. Si leo tu tunavyosema pengine ndiyo Allah ana sifa njema, la, kutumika jumlatul ismiya hapa tufidu listimrara wadaimuma, inafidisha ni kule kuendelea sifa za Allah kuwa ni endelevu na ni zenye kudumu. Ndiyo maana Allah hakutumia hapa jumlatul fi'liya, kwa sababu jumlatul fi'liya mara nyingi ikija tufidu at-tajaddud ba'da al-adam. Ndugu Waislamu, hapa kuna mambo pia ya kuyajadili tunufaike nayo. Mambo hayo, Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qur'anu kalamullahi haqiqatan la majaza. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kiuhalisia na si kimajazi. Kwa nini? Kuna baadhi ya makundi yaliyo katika Uislamu yanasema Qur'ani ni makhluq. La, Al-Qur'anu kalamullah haqiqatan la majaza. Kwa hiyo kutumika neno anzala ala abdihi alkitab, alkitabu huna alquran, kinachokusudiwa ni Qur'an. Ikiwa ni hivyo basi Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inajifasiri yenyewe. Ukienda ndani ya sura Ibrahim utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitabun anzalnahu ilayk litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Kwamba kitabun anzalnahu ilayk, ay kwamba hadha kitabun anzalnahu ilayk, hiki ni kitabu tulichokuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lengo litukhrija nnas, ili uwatoe watu minadh-dhulumat, kutoka katika giza la shirki na ukafiri, lakini uwapeleke ila nur, kwenye nuru ya Uislamu na tauhid. Kwa hiyo bila shaka tunaposema kitabu hapa tunaikusudia Qur'ani yenyewe. Ndugu Waislamu, hakuna kitabu cha kweli kama Qur'ani. Baadhi ya madhahib kwamba wao wanaitakidi kuna kitabu kitakuja mwisho baada ya Qur'ani.
Kuna baadhi ya madhahib yaatakiduna sayati fi akhir zaman almushaf tusamma mashaf alfatimia, hadha la yajuz, hili halikubaliki. Kitabu tulichonacho ndicho kitasalia kuwepo kudumu ila qiyami saa, na hakuna kitabu kingine kinachoweza kushuka tena badala ya Qur'ani aliyoletewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Abu Bakri Muhammad ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala anajaribu kufafanua kipengele cha al-kitab. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ataje hapa kitabu na akaikusudia Qur'ani? Nini lengo? Anasema shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala, farafa Allahu bihi aqwaman, Mwenyezi Mungu amewanyanyua kupitia hii Qur'ani aqwaman qabiluhu, watu walioikubali Qur'ani na wakaipokea, Mwenyezi Mungu aliwanyanyua daraja. Ndugu yangu Muislamu, Qur'ani hii ukitokea unaipinga, unaikanusha, unakwenda kwenye udhalili na huwezi kuwa mtu bora katika maisha yako. Hivyo basi, Qur'ani hii ukiinyenyekea, ukiitukuza, ukiipa heshima, Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua daraja kwa sababu ya kuiheshimu Qur'ani. Falqur'anu kalamullahi haqiqatan la majaza. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu hasa na sio majazi. Kwa nini tunatamka haya maneno? Baadhi al-Mu'tazila wa baadhi al-madhahib, baadhi ya makundi kama vile Mu'tazila, Karamia, wako wanaitakidi Qur'ani siyo maneno ya Allah, bali Qur'ani ni maneno ya Jibril alayhi salam. Kauli hiyo ni batil. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falqur'anu kalamullahi haqiqatan la majaza. Minhu badaa, kwa Mwenyezi Mungu Qur'ani ndio imeanza kushuka bila kaifiyatin, bila kuwa na namna. Ndugu zangu Waislamu, dunia yote hii, watu walio duniani na walio mbinguni, hakuna anayeweza akafikia ubora wa Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya wale wanaosema Qur'ani si maneno ya Mungu, hapana, Qur'ani yenyewe imejiashiria, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Tayib, kwa nini tunajaribu kulichambua hilo? Tunalieleza kwa sababu kuna baadhi ya watu wana aqaidi ambazo si sawa. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yameshuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam bila kaifia, bila namna, lakini wa anzalahu ala rasulihi wahya, na Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikiwa ni wahyi. Wasaddaqahu almu'minun, waumini wakaamini, wakaiamini hiyo Qur'ani. Wasaddaqahu almu'minuna ala dhalika haqqan, waumini wakaamini hiyo Qur'ani kwa haki. Almu'minuna huna sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema waumini hapa, walioiamini Qur'ani kwa kweli, si wewe na mimi. Hapa tunawakusudia wanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipoamini wao, na sisi ndipo tulipoiamini Qur'ani. Ndugu zangu, wa aiqanu, na maswahaba wakaamini hii Qur'ani, annahu kalamullahi ta'ala, kwamba Qur'ani hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, bil haqiqa, kwa uhalisia hasa. Basi laisa makhluq, laisa bimakhluqin, Qur'ani si kiumbe, kakalami albashar, kama maneno ya watu.
Tunachofasiri hapa ni maneno moja kwa moja ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalaman wa harfan. Tunachokifasiri hapa maneno, herufi na maana ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, يمكن الإنسان أن يجد مشكلا، كيف يكون كلام الله حرفا ومعنى؟ Mtu anaweza akapata mtihani hapa, itakuwaje Qur'ani iwe ni maneno ya Mungu, matamko na herufi? Tayib, ndani ya Qur'ani kuna sifa Mungu amezitaja, hata mimi na wewe tunazo. Mathalan, innahu huwa as-sami'ul basir, innahu huwa as-sami'ul basir. Mungu ni samii na mimi ni samii pia nasikia. Mungu ni basiri, anaona, na wewe tunaona. Je, tumemfananiza Mungu? Kwamba tumemfananiza Allah subhanahu wa ta'ala na sisi? Kuna kaida muhimu sana inasema hivi, ikhtilafu dhati yaqtadhi ikhtilafa sifat, ikhtilafu dhati yaqtadhi ikhtilafa sifat. Kule kutofautiana dhati ya sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, dhati ya Mungu siyo hii ya kwetu. Bila shaka hata sifa tulizo nazo siyo sifa sawa na za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhtilafu dhati yaqtadhi ikhtilafa sifat. Kwa wale wanafunzi wanaosoma na kuandika, kaida hizo ni muhimu sana. Tayib, na kwenye tauhidi kuna sifa nyingi. Kuna sifatul jamal wa sifatul kamal. Kuna sifa zinaitwa sifatul jamal. Sifatul jamal anashirikiana Allah subhanahu wa ta'ala, zipo kwa Mungu na kwa wanadamu zipo, lakini zile za wanadamu haziwiani na za Allah subhanahu wa ta'ala. Msikiliza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Na yeye Mungu anasema innahu huwal ghafuru arrahim. Kwa hiyo maana Mungu ni rauf rahim, na mtume naye tena rauf rahim. Vipi? Maana tumemfananiza Mungu? La, ikhtilafu dhati yaqtadhi ikhtilafa sifat. Kule kupishana sifa zetu na Mungu, dhati yetu na Mungu, hata sifa zetu haziwezi kuiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Qur'ani ni kitu kizito sana. Laisa makhluqun kakalamil bashar faman sami'ahu, atakayeisikia Qur'ani, ani mtu akasikia Qur'ani inasomwa, fazama annahu makhluqun, akadai hiki ninachokisikia chasomwa ni kiumbe kimeumbwa, si maneno ya Mungu, faqad kafara, hakika mtu huyu atakuwa amekufuru na ametoka katika Uislamu. Kwa nini nimeeleza maneno haya? Maneno haya nimeeleza kwa maksudi kabisa kwamba tunachosoma hapa na tunaweka bayan ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa bikalamil bashar, na si maneno ya wanadamu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala mbele amesema hivi, walam yaj'al lahu iwaja, na mbele yake akasema qayyima. Tupaweke vizuri hapa alafu tuendelee na tafsiri yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kitu cha hatari hapa ambacho anataka kuthibitisha haya ni maneno yake, na ni muhimu sana kuifuatilia Qur'ani kwa karibu sana. Kwa nini Allah amesema walam yaj'al lahu iwaja alafu qayyima, kwamba alhamdulillahi alladhi, kutakasikana maovu ni kwa Mungu ambaye Kila jinsi sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye anzala ala abdihi alkitab, aliyeteremsha kwa mja wake kitabu, lakini walam yaj'al lahu iwaja, na hakujalia kuwa ni kitabu chenye kupinda. Qayyima mansubun bi fi'l mahdhuf, ja'alahu qayyima, amekifanya kitabu hicho kuwa ni chenye kunyooka. Shida iko wapi? Malfaida, ni ipi faida? Ma faidatul jam'i baina an-nafi wal ithbat? Ni ipi faida Mungu kutumia nafi kukanusha maneno alafu tena athibitishe? Kwa nini Mungu aseme walam yaj'al lahu iwaja qayyima? Imetangulia nafi alafu mbele Mungu analeta ithbat. Ni nini? Alimamu Zamakhshari rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni wa tafsiri, na Alimamu Zamakhshari kana Mu'tazila. Sheikh Abdul Nasir taraja ila Ahlus Sunna wal Jamaa. Sheikh Az-Zamakhshari rahimahullah taraja ila Ahlus Sunna wal Jamaa am istamarra bi i'tizalihi? Tayib, sisi hatushughuliki na mtu kulingana na dhehebu alilo nalo, tunaangalia alichokisema kina tabiki na manhaji ya lugha na Qur'an na Sunna. Alimamu Zamakhshari yeye alikuwa mwanzo ni Mu'tazila. Siku riwaya zinakuja zikisema alitaraja kuja kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa wakati anachambua aya hii kutaka kuonyesha muujiza wa Qur'ani, hapa mtu anaweza asione kwa jicho la kawaida mpaka uambiwe ni nini hiki. Angalia Mungu anasema walam yaj'al lahu iwajan qayyima. Subhanallah. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijaribu kung'ang'anua, wanafunzi tupo wasomaji na waumini, ukijaribu kupita kwenye irabu zako unaiona Qur'ani na muujiza. Nini faida ya kutumika nafi alafu na ithbati? Wa fi ahadihima ghinan anil akhar. Na je, kati ya nafi na ithbati kuna kimoja kinachohitajia mwenzake? Hapo mwanzo kuna nafi, lam yaj'al lahu iwaja, alafu mbele kuna ithbati qayyima. Je, kuna mahusiano ya kutegemeana kati ya nafi na ithbati? Al-Alim al-Allama anasema unapoona imekuja nafi alafu mbele ikaja ithbati, tufidu ta'kid, inafidisha msisitizo. Unapoona imekuja nafi mwanzo alafu mbele inakuja ithbat, inafidisha msisitizo. Qur'ani haiwezi kupinda wala kuwa ni kitabu chenye mashaka ila qiyami saa. Ndiyo faida ya kuja nafi alafu mbele ikaja ithbati, tufidu at-ta'kid. Na mashuhudu lahu bilistiqama, akiwa kabisa anaonekana Mwalimu Khamisi kasimama akanyooka, hana shida yeyote, lakini wala yakhlu, huyo mtu au hicho kitu kilichonyooka hakiepukani min adna iwajin inda sayr, hakiepukani na kupinda wakati wa kuanza kutembea. Nimeeleweka? Ani mtu anaweza kuwa amenyooka, lakini akianza kutembea kuna wakati utamuona ameanza kuonekana kama kapinda, maanake mara kainama kafanya hivi. Sasa ujio wa nafi alafu ikaja ithbati mbele, tufidu taakidi kwamba Qur'ani kwa hali yeyote, kimatamko, kimaana, kiherufi zake imenyooka na haina nafasi ya kupinda. Ndugu Waislamu, Qur'ani ina mitihani mingi, na hapa ilipo imekuja ikiwa imekhalifu kiasi. Vipi? Allah amesema alhamdulillah. Hamza iliyo hapa hamza gani? Alhamdulillah. Hamza gani? Bila shaka hamzatul wasli. Hii ni hamzatul, kanuni za hamzatul wasli inapoanza tuianze kwa fataha, kwa kasra.
Kwa kasiri inkasara, si ndio? Au utasema ankasara. Inkasara yankasir, inkasir inkisaran, munkasirun mun. Allah subhanahu wa ta'ala yu'ridu lana huna mu'jizatan wadihatan. Allah anataka kuonyesha muujiza wa wazi. Anasema alhamdulillah. Allah hakusema ilhamdulillah. Thubutuha fil ibtida kad iltuzim kahadfiha fi darjiha ma'al kalim. Vipi hapa mwana alhamdu na sio i wakati ni hamzatul wasli? Huu ni muujiza wa Qur'ani. Wasamau yuhfadhu wala yuqasu alayhi, ndivyo ilivyosikiwa kwa Waarabu hivyo alhamdulillah. Tulitaka kuweka wazi miujiza ya Qur'ani uone ilivyo na matatizo, na yako mengine tunayaacha kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kwa ufupi, mwisho wa mazungumzo yangu kwenye aya hii, Qur'ani haina mabiongo, Qur'ani imenyooka. Ulimwengu wa magharibi upambane utakavyopambana, hawawezi kufanikiwa kuzima nuru ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea mbele kumwambia Nabii Muhammad kwamba qayyiman, kitabu hiki ni chenye kunyooka. Ai ja'alahu qayyima, Mungu amekifanya kitabu hiki ni chenye kunyooka. Liyundhira ba'san shadida, ili Muhammad atahadharishe na adhabu kali, min ladunhu, itokayo mbele yake Allah. Wayubashira almu'minin, na pia Muhammad ili awabashirie waumini, alladhina ya'maluna salihat, wale wanaotenda mema, anna lahum ajran hasana, kwamba wao watapata malipo yaliyo mema, na malipo yaliyo mema ni pepo. Ndugu zangu, aya ya pili inatuwekea wazi Qur'ani imeshushwa kwa malengo ya vitu viwili tu. Qayyiman liyundhira ba'san shadida. Kwanza Qur'ani imeshuka kwa ajili ya indhar, lakini wayubashira, na kwa ajili ya kubashiria mambo ya kheri. Ndugu zangu, kwa nini aya itaje ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana? Tayib, matendo kwanza, aya nyingi zimekuja illa alladhina amanu wa amilu salihat, ni tauamani, hawa ni mapacha wawili. Sharti ya matendo ili yawe ni matendo bora, yawe ni matendo mazuri, alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo Allah anasema ameiteremsha Qur'ani hii kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili atufikishie, ikiwa ni kuwatahadharisha watu na adhabu kali itokayo mbele ya Allah, lakini wayubashira almu'minina, na lengo ili Muhammad awabashirie waumini. Waumini wa aina gani? Anasema alladhina ya'maluna salihati, wale wanaotenda mema, anna lahum ajran hasana, kwamba wao watapata malipo yaliyo mazuri. Aya ya mbele baada ya hii tuliyoifasiri inatuwekea wazi malipo mema ni yapi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Muhammad kuwa amewaonya watu, amewabashiria watu, watu wamefanya mema, wamefanya vizuri, wamekwenda akhera, makithina fihi abada, watakaa kwenye hiyo pepo milele na milele. Allahumma ja'alna minhum. Qur'ani ilivyokaa, ukiangalia kwa ainul basira, kuna wakati inakutisha na unaiogopa. Tunamwona hata shekha ametupa tufasiri, ni anataka kuona tuarifi, je, kukoje? Lakini katika maneno magumu kuyafasiri ni haya. Ndugu zangu Waislamu, matendo mema ndiyo msingi wa maisha yetu huko tunapokwenda. Ndugu zangu, tujitahidi katika mambo mema. Mambo mema yako mengi sana. Tayib, mathalan hapa tuko kwenye kituo cha ilmu.
Si lazima mpaka kiongozi apite kukwambia labda kuna wanafunzi wanahitaji kufuturu. La, muumini wa kweli anatafuta kheri yeye mwenyewe. Muumini wa kweli anatafuta thawabu yeye mwenyewe, na si hapa tu, maeneo mengi. Hakuna kitakachotusaidia sisi isipokuwa kuyatenda yaliyo mema na yaliyo mazuri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, nimesema kuna vitu na viacha ili twende na darsa. Mathalan, mfano kuria imesomwa katika kisomo hapa amesema qayyiman liyundhira ba'san shadida. Tayari tunaona imenasibisha mafuuli wawili, lakini wako ulama wamesoma liqayyiman andhara ba'san shadida, kama ilivyo kule inna andharnakum adhaban qariba. Unaiona andhara imekuwa ni mutaaddi na imenasibisha mafuuli wawili. Kwa hiyo ukisikia kisomo hicho sikosa, yaweza kusomwa qayyiman andhara ba'san shadida, yajuz. Tayib, kwa hiyo tunaona hapa kuna natija salibatun mujaba. Ani Mungu ametaja matendo mema, alafu mbele anahitaja pepo, makithina fihi abada. Allah subhanahu wa ta'ala, dika ya Qur'ani ni ya ndani mno. Angalia aya tuliyoitolea maana, angalia aya iliyo mbele. Aya iliyo mbele inataka kuifasiri aya hii ya nyuma kwamba wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Allah anasema ma lahum bihi min ilmin, hao wanaosema hivyo hawana ilmu ya hilo, na si wao tu, wala liabaihim, wala hata baba zao hawana ilmu ya hayo wanayoyasema. Subhanallah, ijazi ya Qur'ani sio ya kawaida. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin, hao hawana ilmu ya hilo. Lakini si wao tu, hata baba zao. Mbele Allah anasema kaburat kalimatan, ni ukubwa ulioje wa neno, takhruju min afwahihim, linalotoka katika vinywa vyao, iyaquluna illa kadhiba, hakuna wanachosema isipokuwa ni uongo. Tayib, kabura fi'lu madhi, lakini yadullu tufidu dhambi. Kabura ni fi'lu madhi, lakini inafidisha dhambi, yani inafidisha kuwabughudhi na kuwatukana. Ndio maana Allah amesema kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ni ukubwa ulioje wa neno linalotoka katika vinywa vyao. Yaquluna illa kadhiba, hakuna wanachosema isipokuwa ni uongo. Ndugu Waislamu, kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo baya sana, na wasio Waislamu wamemzulia Allah kwa mengi, kwa mengi mno. Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala kuleta maneno haya, kwanza alitaka kukufahamisha wewe Muislamu, maneno haya hayana shaka, maneno haya hayana mtihani, maneno haya yamenyooka na maneno haya yamekaa sawa sawa. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akaanza kushikwa na pressure, akawa anajisikia vibaya, mtume anaumwa, kwa nini nawalingania watu hawaamini? Ndiyo aya ya mwisho tunaishilizia leo kulingana na muda. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mbele Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Subhanallah, Qur'ani imepangika. Anasema Allah, fala'allaka, pengine wewe Muhammad, bakhi'un nafsak, ni mwenye kuiua nafsi yako, ala atharihim, Juu ya kuwasikitikia wao, unawalingania hawaamini, unawakemea hawasikii. Falaallaka bakhi'un nafsak, pengine wewe ukawa ni mwenye kuiangamiza nafsi yako, ala atharihim, juu ya kuwasikitikia wao kwa kutokuiamini Qur'ani. Illam yu'minu bihadha alhadithi, kwa kutokuiamini haya mazungumzo, asafa, kwa kuwasikitikia wao. Hili si lako, kazi yako Muhammad, wewe fikisha. Ukishafikisha, anayetoa hidaya ya mtu kuamini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hapa tunapata darsa nyingine kubwa. Tuko wanafunzi wengi hapa tunasomeshwa na shekhe. Watakao kuwa mashekhe sio wote, ingawa sisi tunaombea Mwenyezi Mungu wao wote wanazuoni. Qur'ani hii kwanza, ilmu hapewi kila mtu. Qur'ani inathibitisha, subhanallah. Thumma awrathna alkitab alladhina istafaina min ibadina. Alafu muangalie Mwenyezi Mungu anavyovua vibaya, sema min ibadina, idafatu tashrif. Kwa hiyo kumbe hivi tunavyosoma na kusomesha, watakaopewa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewakusudia. Ilmu ni tofauti na kitu kingine. Ukiona umepewa ilmu, ujue we ni mtu salama kwa hicho ulichopewa. Fala'allaka baqi'un nafsak, pengine Muhammad ukaiua nafsi yako, ala atharihim, kwa kuwasikitikia wao, illam yu'minu bihadha alhadithi, kama hawatoyaamini haya mazungumzo, asafa, kwa kuwasikitikia wao. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala asiweze kuwa na huzuni, yeye afikishe. Baada ya kufikisha, atakayetia nuru za watu kuamini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi leo niliazimia nisimamie kwenye sura hii kwa sababu ya muda, lakini hapa tunaye Dr. Abdel Nasir kutoka chuo cha Azhar Masri. Tunaye hapa Sheikh Abdel Nasir, نريد منك ولو 5 دقائق أم 10، يمكن لك أن تذكر لنا فائدة هذه السورة وبعد ذا ننتهي.
إن شاء الله.
تعال هنا.
أنا أنت كما أنت، أنا أجلس بجوارك.